إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. عباد الله، enyi waja wa Mwenyezi Mungu, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah, na kuhusieni kama vile ambavyo ninastahiki kuhusia nafsi yangu mwanzo kabisa juu ya swali zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inshallah siku ya Ijumaa ya leo tutazungumzia swali zima ambalo limekuwa karibu jamii nzima inalizungumzia, tukio ambalo limetokezea ndani ya miji yetu shamba. Kuna watu ama wageni tunasema wamekusanyika wakafanya sherehe ndogo ya kuozeshana wanaume kwa wanaume na kuvishana pete na kufanyiana mambo kadha wa kadha. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, tutambue ya kwamba swali hili ndani ya Uislamu wetu, lakini pia katika jamii zetu halikubaliki kabisa kabisa, na tunatakiwa tulipige vita kwa namna zozote. Tulipige vita kivitendo, lakini vile vile tulipige vita kwa maneno, na tusikubali kabisa kulichekea swali hili. Sisi tunajua kwamba nchi yetu hii ni ya visiwa na nchi yetu hii ni ya utalii. Utalii tunautaka, lakini lazima utalii huu uendane na watu wake katika jamii yetu. Zanzibar yetu hii 99% ni Waislamu na utamaduni wetu ni wa Uislamu, na tukaambiwa kwamba kuna utamaduni wa Mzanzibari unakusudiwa utamaduni wa Kiislamu na wala si vinginevyo. Kwa lazima tuwe makini na wageni, kwa sababu kawaida ya wageni wakija sehemu yoyote, ima ataathiriwa, ima atawaathiri watu wengine. Tusikubali kuathiriwa, bali sisi tuwaathiri wao kwa tabia zetu njema za Kiislamu, kwa nyenendo zetu njema za Kiislamu, tuwaathiri wao wageni hawa, wazikubali na waje kukubali Uislamu. Swali hili la kuathiriwa sisi tusilikubali kabisa kabisa, na tuwe makini kwa watoto wetu ndani ya majumba yetu. Sisi ndio tuwe wa kwanza kuhakikisha kwamba tunawafundisha haya maadili mazuri, kiasi ambacho wakitoka nje wakikutana na watu kama hawa wawe wanawaathiri. Hizi tabia turande nazo. Tunatakiwa tukiwa hapa Zanzibar kwetu au nje ya Zanzibar, lazima tuende na Uislamu wetu, vinginevyo na sisi tutakuwa mifano mibaya kabisa ya watu waliopita nyuma kabla yetu, lakini vile vile mifano ya karne hizi za karibuni tu. Mkisikiliza sasa hivi taarifa habari sehemu mbalimbali, Vyombo mbalimbali vimezungumzia swali la mafuriko ya Pakistan. Sehemu kubwa ya Pakistani kumeingia maji. Yale mambo hayaji tu hivi hivi. Lakini kabla hapo, siku za nyuma huko, kuna nchi ya Indonesia miaka mingi iliyopita wamepata tsunami. Na sisi tunaambiwa katika dunia hii nchi ambayo ina Waislamu wengi basi ni Indonesia, ndio inaongoza, na wala si kule Maka na Madina kama tunavyodhani. Ni nchi ya Indonesia, kiasi ambacho wanatoa mahujaji kuwapeleka kule wanafika 300,000, wengi sana. Lakini waliokwenda na wanaofuatilia mambo wametupa taarifa kwamba hakuna maadili ya Kiislamu, nyendezo ya Kiislamu hakuna. Watu wanafanya mambo ovyo kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapelekea ile tsunami. Na hayo kwa upande wetu sisi hayako mbali kabisa kabisa. Kama hatujawa makini na hawa wageni ambao wanatujia, basi na sisi tusubiri mambo kama hayo, kwa sababu sisi alhamdulillah tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, lakini bado bado kabisa swali hili la liwati linaanza kuchomoza, na ndio tumeona hii wazi wazi. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hakika tuna jukumu kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kulinyamazia swali hili. Endapo kama mtu atakaa kimya, ajijue ana jukumu kubwa. Kila mmoja amwambie mwenziwe juu ya uzito wa swali hili, na awe makini katika swali hili, ili kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri katika dini yetu, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mustakbali mwema katika nchi yetu. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, nyinyi mnajua na kila siku haya mambo yanazungumzwa katika historia. Ndani ya Qur'ani inatajwa watu wa Luti walikutwa na nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsimulia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, lakini tunaambiwa na sisi kwamba hawa watu wa kaumu Lut walikuwa innakum lataatuna ar-rijala shahwatan min duni nisa, kwamba nyinyi mnawaendea wanaume wenzenu kwa kuwatamani, min duni nisa, huku mkiwaacha wanawake chungu mzima kuwaoa. Hili ni kosa kubwa, na walikuwa wanaliendea kwa furaha na katika kila namna, lakini hawakuachwa tu hivi hivi, bali mtume wao Nabii Lut alayhi salam alikuwa akiwakataza, lakini hakuwa na nguvu kama alivyokuwa nao nguvu jamii yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipitisha amri yake, fajaalaha aliyaha safilaha, kipigo alichokipata akawainua juu chini chini juu kwa tukio kama hili. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hili tukio la Nabii Lut lililotokezea haliko mbali na sisi, kama tutaliacha, kama hatutolizungumzia. Kila nyumba, kila jamii, kila familia lazima hili swali walizungumzie na walikemee kwa namna zote. Vijana wetu wako katika hatari, haswa huku mji mkongwe na vile vile kule mashambani. Vijana wetu wapo katika hatari, lazima tuwafuatilie. Sisi alhamdulillah tushajua hayo, tushafahamu, tunajua mimi sikaribii jambo hili, lakini vijana wetu bado wanahitaji wakamatwe ili maswali kama haya wasiyafurahie, kwa sababu kuna baadhi ya mitandao katika swali hili waambia wachie bwana, hakuna tatizo, hawalijui tatizo. Sasa sisi tulokuwepo tunafahamu, lazima tuwaambie hili ni tatizo kubwa, tusiliache. Sisi jamani ni binadamu, sisi si wanyama. Huwezi kumfuata mwanamume mwenzio kwa namna kama hiyo, au mwanamke kwa mwanamke. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea wanawake, ametuwekea ndoa. Kama una haja, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Kama ipo haja oeni, Lakini sio kwenda kutamaniana wanaume kwa wanaume. Na kuna baadhi ya watu wanafanyiana masahara, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, wanafanyiana masahara ya kupelekeana mikono, ya kupeana maneno. Mwanamume mwenziwe anamwambia maneno kama anavyomwambia mwanamke, na wewe unamchekea tu. Jamani, tuko katika hatari hii, usilikubali hili, lipige vita kwa namna zote. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima tujue kwamba hili tukio si barabara, halikubaliki katika jamii zetu, na watu wote, haswa hawa watu wa maserikali ndo walokamata hatamu, wao ndo walipige vita zaidi na zaidi kuliko kutusubiri sisi kupanda kwenye mamembari huku, kwa sababu wao ndo wenye sheria na ndo wenye hukumu na ndo wenye askari. Kwa walipige vita kama vile wanavyozungumza, tukiwasikia mara kwa mara, tunamuunga mkono rais kukemea jambo fulani, tunamuunga mkono rais juu ya swali fulani. Na hili watu unge mkono Wazanzibari wote na Waislamu wote kuhakikisha kwamba hili swali halitokezei tena, na wale wote waliofanya swali hili mpaka likatokezea wachukuliwe hatua kweli kweli, tofauti na zile taarifa ambazo tunazisikia kwamba watachukuliwa hatua. Kwa sababu hii lazima meneja wa ile hoteli hili swali analijua kwamba kutakuwa na function kadhaa, kutakuwa na tukio kadhaa. Kwa hiyo aanzwe huyu. Lile swali halijaja tu hivi hivi, bali limepangwa na meneja ameambiwa na watu wengine, na pale ukiangalia na kuna askari manake alinde. Sasa nini cha kufanya sisi juu ya swali zima kama hili? Tuliangalie tu. Mtume anasema ukiliona ovu faliyughayyiruhu biyadihi, liondoshe kwa mkono wako. Fa in lam yastati fa bilisani, ikiwa huwezi basi zungumza. Haizuru, kuna baadhi ya watu wanaona hii kuzungumza haimo katika kuamrisha mema na kukataza maovu, haimo, haisaidii, wanaona haisaidii. Huu si msimamo wa kibarabara, si msimamo unaotakiwa. Kama huwezi zungumza, wache wakasirike wanaokasirika, wanaotetea wapo, kwa sababu wanaotetea miongoni wao watu wa chini wapo wanaotetea, na tabaka la kati na tabaka la juu. Ikiwa sawasawa huyo ni sheha, ikiwa sawasawa huyo ni waziri, mbunge, mwakilishi, wapo wanaotetea. Lakini vile vile wapo ambayo mambo hayo wanapiga vita. Hapa kabla kuwa na uongozi wa sasa hivi, wakati wa Dr. Shein tulikuwa tunaye mkuu wa mkoa wetu akiapiga vita sana sana, kafunga funga mahoteli mpaka watu kwenye mabaraza ya wakilishi wakawa wanamzungumza, achia vijana, tena anaambia achia vijana. Sasa vijana watafanya nini? Vijana watafanya nini? Hebu soma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vijana walikuwa vipi? Hebu some Qur'ani, vijana walikuwa vipi? Vijana wanatakiwa wawe vipi? Watu wale wa Ashabul Kahf wamekimbia kwa ajili ya imani yao. Wakati wa Mtume, maswahaba Mtume walikuwa vijana wanaenda vitani, wanaonyeshana misuli wao kwa wao ili ende vitani. Hao ndo vijana, sio vijana kumwona kijana anasinzia kalewa. Hatutaki vijana wa aina hiyo. Miaka 80, miaka 90, vijana walikuwa wako imara, wapambanaji, na nyinyi mnajua. Lakini tizama sasa hivi vijana wetu, matatizo makubwa kabisa. Na yote hayo kwa sababu kuna watu wanaunga mkono. Ukimshika kidogo unaambiwa unapelekwa ustawi wa jamii, sijui umefanya kadha. Haya tusiyaogope na tujue lazima haya mambo yatatufika. Mtie adabu mwanao, lakini wajirani vile vile usimwache, mkamate kweli kweli. Umemkuta kichochoroni karibu na nyumba yako, kamata kwaju, mtie mikwaju. Lakini ukisema hawa vijana wa siku hizi na kadha, ndo hayo, kwa sababu yatatembea tembea haya mpaka atakuja ndani ya nyumba yako. Usione lile la jirani tu, litakuja paka ndani ya nyumba yako. Allah tuhifadhi. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, Je, tunajifundisha nini endapo mtu litatokezea swali kama hili mbele ya macho yako? Maana sisi tuko mbali nayo, ilikuwa hatupo pale. Ndio tukae tu tupige picha, tuangalie au vipi? Tusubiri hutuba ya pili inshallah, ili tuone watu waliopita wamefanya nini mambo kama haya, uso kwa macho akiyakuta wanafanya nini, ili na sisi tujifundishe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwas samiul karim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Enyi waja Mwenyezi Mungu, nakuhusieni tena kwa mara ya pili kumwogopa Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo ninaihusia nafsi yangu kwa namna ya kwanza kabisa. Enyi waja Mwenyezi Mungu, tukio hili kusema la ukweli, kila mimi binafsi nikilifikiria halinipi raha, kwa sababu hili tukio karibu jamii nzima wanofuatilia mambo wameliona, labda asiyetaka tu, lakini alhamdulillah sote tumeliona. Na unapoona kitu kila mmoja na mazingatio yake. Mwingine atamlaumu msambazaji, mwingine atalaumu sheha, mwingine, kila mmoja atamkamata wake. Lakini almuhimu hili swali limekufika, na wewe unaliwaza vipi? Utafanyaje? Unajitathmini vipi? Tufanye nini? Tunapokea katika tukio la kihistoria wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyotufundisha walimu wetu. Mara moja Madina pale kulikuwa kuna wanaishi Mayahudi na Waislamu. Mayahudi wanaoishi Banu Kainuka, Banu Quraidha na Banu Nadhir. Ni watu wabaya kabisa, sharrul bariya, ni viumbe hatari. Walikuwa wanampiga vita Mtume chini kwa chini, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amepambana nao mpaka akawamaliza. Wakaja kumalizwa wakati wa Umar radhiallahu anhu, wakaondolewa katika Jaziratul Arab, katika kisiwa cha Waarabu wakaondolewa, wamemalizwa. Wakati mmoja mwanamama ameenda katika miongoni mwa masoko yao, kuna soko anaita suku Uqadh. Ameenda katika soko la Mayahudi akitafuta huduma, akatokezea mtu mmoja. Baada ya kumjua kwamba huyu ni Muislamu, akamfunga kamba katika nguo yake chini, akamfunga yule mwanamke bila kujua. Ikawa sasa mama huyu akitembea ile nguo yake inakuja juu, ikija juu manake anakashifika, anakuwa uchi. Wale waliokuwepo sokoni wakawa wanacheka kama kawaida yao watu wa sokoni, na ndio maana kaambiwa sehemu mbaya kabisa ni sehemu za masoko. Sokoni ni sehemu mbaya. Wale ambao wanafanya kazi sokoni, hatusemi manake muondokane na kazi hizi, lakini kutokana na matendo ya watu wa sokoni, matusi. Lakini vile vile akija mtu akisha kumuona mwepesi, wanamchukulia ule wepesi wake, watamfanyia vituko. Huu ndo ubaya wa masoko. Lakini ukiwa mwadilifu, ukiwa ni mtu mzuri, hakuna tatizo kwenda kufanya kazi sokoni. Kwa hiyo wakawa wanacheka kama wanavyocheka watu sokoni. Akipita mtu kakaa kaa hivi vibaya vibaya, wanaambizana kwa macho, wengine kwa maneno, mzigo huo. Hii ndo kawaida yao watu wa sokoni. Hii tabia tuiache kama tupo. Basi wakaanza kumcheka, anakashifika Muislamu yule. Tahamaki yule akajitambua, kumbe niko hivi, akawa analia, akaja chini. Lakini pembeni pale kumbe Alikuwepo Muislamu na yeye anachukua huduma, mwanamme. Baada kulitambua tukio lile mbele ya macho yake lilikuwepo, hakutambua hili wala lile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo yeye anaongoza hii dola wakati huo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mikataba ya amani, mikataba ya amani na hawa Mayahudi, tuishi kwa amani, lakini ila hilo si kwa hili. Vipi kilichoendelea? Sahaba yule akainuka na kisu chake na kipanga chake, kwa sababu ndo kawaida ya Arabu wakati huo, akamkata kichwa yule ambaye alomkashifu mwanamke wa Kiislamu. Lakini anafanya hivyo kwa kujua na yeye hatokuwa salama, kwa sababu yuko ndani ya soko lao, na yeye akapigwa pale pale akauliwa. Kauliwa huyo ambaye ameenda kumtetea Muislamu mwenziwe, pale pale wakamuua. Taarifa zikaja kamfika Mtume sallallahu alaihi wasallam, sokoni huko kumetokezea 1 2 3. Kwani Mtume alifanya nini? Alisema huyu kakeuka sheria, sisi tuna sheria ya amani, tuishi kwa amani, tumewekeana mikataba. Hakuna cha mikataba. Mtume anasema vita, vita, sallallahu alaihi wasallam, vita. Kule yule alokuwepo uso na macho kachukua action, na Mtume huku yeye ndo kiongozi kachukua action. Wakakusanyika Mayahudi, tushafanya makubwa hapa, itakuwaje? Tumwende Mtume tumuombe msamaha na kadha na kadha. Wakakusanyika wakaenda wale wakubwa wao, lishe hili tena kadha, lishe. Wanamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kashavalia nguo za vita tayari. Wanakuja kumwambia, ya Rasulullah, basi haya yasha. Anamwambia sikiliza, anawaambia hakuna mtume yote atapokuwa kishavalia nguo kama hizi akarudi nyuma. Hapa ni vita tu, jiandaeni. Hii ndo tunasema ndiyo namna ya kufanyiwa watu wanaofanana kama hawa. Hakuna kuachia kabisa. Hufundishwi la kufanya, lakini imani yako itakwambia nini cha kufanya. Ikiwa unayo imani, basi action unachukua hapo hapo. Lakini ikiwa huna, utasema tu subhanallah, la ilaha illallah, hatari kabisa, hebu niondoke hapa. Maana siku moja nakumbuka miaka 90, msikiti wa Kikwajuni pale kwa Sheikh Nasr Abdullah Bachu, Allah mrehemu, alikuwa ni mkali, hataki masahara. Naingia msikitini sehemu ya kutilia udhu, napishana na mzee, yeye anatoka anasema naenda kuswali huko. Nini tena? Asema hatari, kuna maneno hatari humu ndani hapa, asije kama askari tena sasa hivi hapa, mimi naondoka. Huyo anatoka zake, maana ndani huko anasema kuna hatari. Hatari iache ije, huwezi kuikimbia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe uliokuwepo katika eneo kama lile usikubali. Nakupeni na mfano mwingine ili tuifungie hutuba yetu. Walikaa makafiri wanapanga njama za kutaka kuangamiza Uislamu. Tufanye nini? Yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao. Tufanye nini? Wakaambizana, mmoja akasimama akasema cha kufanya hapa sisi ni tuichane Qur'an. Hivyo ndiyo tuichane Qur'an. Vipi? Akasimama au akakamata msahafu mbele ya kikao chao akauchana. Akasimama mmoja katika wale akaambia, sikiliza, kama utafanya hivi wewe au mwingine yote mbele ya Waislamu, mbele yao unauchana msahafu, watakuua. Hilo wanalijua, watakuua, hawatakuachia.
Lakini Muislamu huyo ni yupi? Yupi atakayefanya hivyo sasa hivi? Atakayefanya hivyo ni yule ambaye anaongozwa na imani yake, sio media, sio kukurupuka akasubiri asema hapa itakuwaje, maana hakuna cha itakuwaje. Lazima tuchukue hatua, la si hivyo haya mambo yataingia mpaka vyumbani mwetu, ndani kabisa yataingia. Ni hatari kabisa. Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma, aridhie Mwenyezi Mungu makhalifa wote na masahaba wote kwa ujumla. A'udhu billahi samina alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur juyush al-muslimin fi mashariki al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.